Ilitunga sheria nyingi nzuri za kulinda uhifadhi hapa nchini na hasa kuzuia uwindaji haramu kwa ajili ya kukuza utalii, kulinda ekolojia na pia kuongeza pato la taifa kupitia mapato yanayotokana na utalii. Lakini hivi karibuni, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanyamapori hawa ambao tumewahifadhi kwa mujibu wa sheria zetu na pia kwa kuheshimu mikataba ya kimataifa katika eneo hili wamegeuka kuwa janga kwa kuharibu mali za watu, kuvuruga miundombinu na hata kusababisha watu wengi kupoteza maisha. Swali langu Mheshimiwa Waziri Mkuu, je, serikali ina mkakati gani kuhakikisha kwamba tunapitia upya sheria hizi ambazo tuliziweka kwa ajili ya kulinda uhifadhi ili pia ziwalinde wananchi wetu na hata ikibidi kujitoa kwenye baadhi ya mikataba ya kimataifa ambayo inatushurutisha kuweka sheria za namna hii ambazo zinawadhuru wananchi wetu na mali zao? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Tadayo mbunge wa Mwanga kama ifuatavyo. Kupitia vikao vyetu vya bunge hapa na baadhi ya waheshimiwa wabunge wamekuwa wakieleza usumbufu ambao wananchi kwenye maeneo yetu wanaupata kwa wanyama waliohifadhiwa kwenye maeneo mbalimbali kwenye misitu yetu kuhamia kwenye makazi ya watu na kusababisha uharibifu wa mali, lakini pia hata maisha ya watu. Na tumepata taarifa hizi mara nyingi kwenye miji iliyoko kando kando na hifadhi zetu. Ni kweli kwamba tunazo sheria zinazosimamia utekelezaji huu wa kuhakikisha kwamba wanyama wanabaki porini na wananchi wanaendesha maisha yao kwenye maeneo yao rasmi. Lakini pia kumekuwa na wimbi kubwa la ongezeko kubwa la wanyama kwenye misitu yetu, na hii ilitokana na jitihada tulizozifanya kupitia sheria zetu hizo hizo za kuhifadhi, kulinda uwindaji haramu. Hili ndio limepelekea kuwa na idadi kubwa ya wanyama. Hata hivyo, Wizara ya Maliasili imekuwa ikifanya taratibu kadhaa kukutana vikao na wizara ambata zinazosaidia katika zinazohusika kwenye uhifadhi wa mazingira yetu, wa misitu yetu, wanyama wetu, na kuona kuwa wanyama wanabaki huko. Na jitihada kadhaa ambazo zimechukuliwa ni pamoja na kuongeza idadi ya maskari ambao pia wameweka vituo kando kando maeneo haya ili kuzuia wanyama kuingia. Lakini pia tumeona jitihada za kutumia hata ndege kufukuza wanyama kuingiza porini. Tunajua ziko sheria zinalinda haya, na Mheshimiwa mbunge ametaka tubadilishe sheria, lakini muhimu sasa ni wizara kuhakikisha kuwa maeneo yote yaliyohifadhiwa kwa ajili ya kuweka wanyama yanaendelea kusimamiwa na sheria zake, lakini na taratibu ambazo wamezipanga kwa ajili ya kudhibiti wanyama hawa kuingia kwenye makazi. Hii ni pamoja na kulinda ile bafa ambayo tuliitenga kilomita 5 kutoka makazi kuingia kwenye msitu, na baadaye tukaruhusu wananchi wafanye shughuli zao za uzalishaji mali, shughuli za maendeleo kwenye hifadhi ile ya kilomita 5. Lakini sasa inaonekana pia wanyama wanavuka hifadhi hiyo na kuingia kwenye makazi ya watu. Kwa kuwa ziko jitihada zimechukuliwa na Wizara ya Maliasili na Utalii, na wameunda timu ya kufanya ukaguzi wa maeneo haya na kubaini tatizo exactly ni nini hasa kinapelekea wanyama kutoka kule kuingia huku. Baada ya kamati ile kukamilisha kazi yao, tutapata majibu. Kwa hiyo ni uahidi Mheshimiwa Spika kwamba hili ili mradi wizara imeshaanza kuunda timu ya kwenda kukagua na kugundua tatizo ni nini. Baada ya kubaini tatizo, kama tatizo hilo pia litagusa kwenye sheria, basi wizara itatuongoza katika kuleta sheria hapa tufanye mabadiliko ili tuweze kuhifadhi, lakini pia tuhakikishe kwamba wananchi wanaendesha shughuli zao na maisha yao yanaendelea kuimarishwa na kulindwa kama ambavyo tuliweka sheria hizi awali na tulikuwa na tatizo hili hapo mwanzo. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Spika kwamba Mheshimiwa mbunge kwa ushauri wake kwa serikali sisi tunauchukua, lakini kwa kuwa timu ilishaanza kazi, tuipe muda timu yetu ikamilishe kazi, alafu ije na mkakati ambao umeuweka, na tutaona mkakati huo na jinsi ambavyo utaweza kulinda maisha ya watu, utaweza kulinda pia na hawa wanyamapori wakiwa kwenye maeneo yao. Hii ndio njia sahihi ambayo itatusaidia katika kuzuia madhara yanayojitokeza kwenye makazi ya watu, hasa yale makazi yaliyoko karibu na sehemu za hifadhi. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Kilumbe Shaban Ng'enda, mbunge wa Kigoma Mjini, sasa ulize swali lake kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kunipa nafasi ya kumuuliza swali Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sera yetu ya viwanda hapa nchini imetuwezesha kupata viwanda vingi sana na kuwafanya Watanzania watumie bidhaa nyingi ambazo zinatengenezwa hapa nchini. Hata hivyo, sera hii bado haijapiga hatua kubwa katika viwanda vinavyoongeza thamani ya mazao ya wakulima, wafugaji na wavuvi. Tunataka tuone viwanda vya maziwa, vya nyama, tunataka kuona viwanda vya kusindika samaki, dagaa, viwanda vya kusindika matunda. Nini mpango wa serikali katika kuongeza viwanda vya kusindika au kuongeza thamani ya mazao ya wakulima?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ng'enda Kilumbe, mbunge wa Kigoma Mjini, kama ifuatavyo. Serikali yetu imeendelea kutafuta mbinu mbalimbali za kuwawezesha Watanzania wanaojishughulisha kwenye sekta zote zilizokuzalisha mali na kuongeza uchumi, kuhakikisha kwamba tunaongeza thamani ili mapato yawe makubwa zaidi, ikiwemo na sekta ambazo Mheshimiwa mbunge amezieleza, sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Na sekta hizi zimekuwa na manufaa makubwa kwa sababu sekta hizi ndio zina uwezekano wa kuwa na viwanda vingi kwa sababu zinakuwa na malighafi nyingi. Na kwa hiyo mkakati wa serikali kuongeza viwanda zaidi ya viwanda tulivyonavyo ni kuhakikisha kuwa, na hii tumeshaifanya, tumejenga mazingira mazuri ya uwekezaji hapa nchini ya kuweza kuwavutia wawekezaji wanataka kujenga viwanda, awe Mtanzania au yeyote kutoka nje ya nchi, kwa maslahi ya taifa. Lakini pia tumefungua wigo wa kuhakikisha kuwa wawekezaji wote wanapokuja nchini tunawahakikishia uwekezaji wao kuwa salama. Kwa swala la usalama kwa wawekezaji wetu tumelipa nafasi kubwa ili kuwakaribisha walio wengi sana. Hata hivyo, tumeimarisha miundombinu inawezesha wafanyabiashara hao watakaojenga viwanda kuendesha viwanda vyao na kupata faida, kama vile barabara. Na Watanzania mnaona barabara zote nchini zimejengwa na zinaendelea kujengwa, reli, lakini pia njia ya anga, tumeshanunua na ndege ya kupeleka mazao nje ya nchi. Hii yote ni kuvutia wawekezaji wetu. Hata pia ukanda wa bahari na maziwa tumeongeza meli ili kuwezesha kusafirisha bidhaa zao kwa ajili ya kufuata masoko. Uboreshaji wa mazingira haya wa miundombinu unamwezesha kumpa uhakika mwekezaji kujenga kiwanda popote nchini ili aweze kutumia malighafi tulizonazo aweze kufanya biashara yake. Lakini hata hivyo tulikuwa tunaangalia wafanyabiashara wengi, wawekezaji wengi wa viwanda wanakwaza wapi. Tukagundua kwamba tulikuwa na tozo nyingi sana za wawekezaji. Tumepunguza tozo ili kumwezesha yeye kufanya biashara na kupata faida. Na bado mkakati wetu wa kufanya mapitio ya mara kwa mara ya uwekezaji wetu unafanywa kuvutia wawekezaji hao. Kwa hiyo nitoe wito tena kwa Watanzania wenye uwezo kujenga viwanda ndani ya nchi. Malighafi tunazo, kwa sababu sekta ya kilimo imepata mabadiliko makubwa, mifugo nako pia tuna malighafi za kutosha, na uvuvi pia nako tumeimarisha kujenga viwanda, kuendesha kwenye viwanda vyetu. Lakini pia tunajaribu kuwasikiliza kero za wawekezaji. Hii inatoa kuja nchini, na ndio kwa sababu wakati wote tumekuwa na maonyesho ya viwanda, maonyesho ya kilimo, ili kuhakikishia kwamba viwanda vina nafasi vilivyopo na vile ambavyo vinakuja, lakini kwenye maonyesho ya mazao kuonyesha uwepo wa malighafi hapa nchini. Tunaendelea kufanya haya kwa kutoa wito na kufanya maboresho ya maeneo yote niliyotamka ili kukaribisha viwanda zaidi hapa nchini. Kwa hiyo huo ndio mpango wetu ambao tunao wa kuwezesha kuongeza viwanda viweze kuleta faida nchini. Na sisi tunaamini kwamba tukiwa na viwanda, kwanza tunatengeneza ajira kwa Watanzania, lakini mbili, tunapata kodi, Ya hawa wawekezaji wanalipia. Tatu, tunahakikisha kuwa huduma mbalimbali zinazohitajika viwandani wale majirani wananufaika nazo. Haya yote ni manufaa ambayo tunayapata, na kwa hiyo wito wako uliotokana na swali lako tutaendelea kusimamia na kuyasimamia haya maboresho tunayofanya kwa lengo la kuvutia wawekezaji zaidi wa kujenga viwanda hapa nchini. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Zainab Athman Katimba, mbunge wa viti maalum, aulize swali lake kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante Mheshimiwa Spika. Zao la chikichi ni zao ambalo linaweza kuleta ukombozi mkubwa kwa taifa katika kujitosheleza katika uzalishaji wa mafuta ya kula nchini, na hasa ukizingatia kwamba kujitosheleza katika uzalishaji wa mafuta ya kula nchini kutasaidia kupunguza changamoto ya nakisi ya urari wa malipo inayotokana na uagizaji wa bidhaa nyingi kutoka nje ya nchi. Je, ni upi mkakati wa serikali wa kuhakikisha kunakuwa na programu endelevu ya kukuza zao la chikichi katika ukanda wa Ziwa Tanganyika ikiwa ni pamoja na maeneo mengine ya nchi ambapo zao la chikichi linastawi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zainab Katimba mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa mbunge amezungumzia zao la tulishaanza mkakati wa kulirudisha zao hili kwa wakulima, kwa kulima kisasa na kwa kupata mbegu bora ili tuongeze uzalishaji kulinganisha na uzalishaji tuliokuwa nao awali ambao ulikuwa unatumia mbegu ambazo hazizalishi na kutoa mafuta mengi, lakini pia hata hamasa ilipungua sana ya kilimo cha chikichi. Tulipokuwa tunaanza kurudisha zao hili liwe kwenye mpango wetu wa kiserikali unatokana na mahitaji makubwa ya mafuta hapa nchini, na kwamba sasa mkakati wa kupata mafuta ya kula hapa nchini unatokana na mkakati wa ndani kwa mazao hayo chikichi na mazao mengine kama vile alizeti na mazao yote yanayotoa mafuta. Mkakati wa serikali katika kulipanua zao hili, kwanza tumeimarisha kuwa na kituo cha utafiti, na kule Kigoma tumejenga kituo cha utafiti na ndicho ambacho kimeleta mafanikio makubwa kwa kupata mbegu yetu wenyewe wa Tanzania kutoka kwenye vituo vyetu, na ndio hiyo ambayo tumeipanda na sasa inaendelea vizuri, na ukaguzi wa mara kwa mara tumefanya hivyo na tumethibitisha kwamba mbegu yetu inafanya vizuri. Lakini pia utafiti huu unakwenda sambamba na kutafiti udongo unaoweza kumea mchikichi na kupata matunda, si tu kwa ukanda wa Ziwa Tanganyika, lakini na maeneo mengine yote nchini, ili tulipande zao hili liwe pana na watu wanaoshughulika na kilimo waweze kuingia kwenye sekta hiyo wakiwa na uhakika kwamba anapanda mchikichi kwenye ardhi ambayo inaweza kuzalisha zaidi. Hiyo ni moja. Lakini mbili, tunataka tumeanza kampeni ya zao hili na kampeni sasa imeanza kuleta matunda. Tunaona pia mkoa wa Tabora wanalima, tumeona mikoa ya inaweza kustawisha mchikichi. Huu ni mpango wa kupanua zao kuzalisha mbegu nyingi. Tumeanza kutoa mbegu inayozalishwa bure kwa wakulima katika kipindi ambacho kisichozidi mwaka mmoja, ili kupanua wigo wa watu ambao wanaanzisha kilimo hiki ili waweze kupanda zao hili la mchikichi, huku pia tukiimarisha uwekaji wa viwanda vidogodogo kwa ajili ya wachakataji, kwa sababu baada ya kuwa tumezalisha tunahitaji sasa tuone matokeo. Hii itatusaidia sasa watu wengi kuingia kwenye kilimo na kuwezesha kulima zao hili. Kwa hiyo mkakati huu wa kukuza zao hili tunausimamia toka tulipoanza kulima zao hili Kigoma, na mkoa wa Kigoma ni watu ambao wameanza mara moja kulilima zao hili na mafanikio tunayaona, na tunaona mikoa mingine nayo pia wanachukua miche na upandaji na tunaona maendeleo yake. Kwa hiyo tunataka tuhakikisha kwamba zao la chikichi sasa linaanza kuchangia upatikanaji wa mafuta ndani ya nchi, lakini pia na mazao yake mengine na kunufaisha yeyote ambaye anaingia kwenye kilimo cha chikichi. Kwa nataka nimhakikishie Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na wakulima wa zao la chikichi kwamba serikali itaendelea kusimamia maendeleo ya zao hili, na hapo baadaye itakapokuwa kubwa tunaweza tukaundia chombo chake cha usimamizi wa zao hili ili pia liweze kusimamiwa kwa ukaribu zaidi. Malengo yetu ni kwamba tunatoa fursa kwa Watanzania wanaotaka kulima kilimo wawekeze kwenye mashamba makubwa, wanaotaka kujenga viwanda, na tumehusisha pia na taasisi za umma na taasisi binafsi kulima zao hili. Kule Kigoma magereza zote zinalima chikichi, shule za sekondari za msingi nyingi zimekuwa na mashamba yao wanalima chikichi, lakini pia Jeshi la Kujenga Taifa JKT Bulombora nao wana shamba kubwa zaidi ya ekari 4,000, na tunaendelea kuhamasisha taasisi zote zilime zao hili lilete manufaa makubwa. Niwahamasishe Watanzania kulima mchikichi kwa faida yako. Tulime mchikichi kwa ajili ya kupata mafuta mengi. Tulime mchikichi kwa sababu na yenyewe inapata tatua sabuni na bidhaa nyingine ambazo pia zinaleta faida kwenye zao hili. Mheshimiwa Spika, huo ndio mkakati wa serikali wa kupanua zao hili.
Asante sana Mheshimiwa Jackson Gideon Kiswaga, mbunge wa Kalenga.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi kumuuliza Waziri Mkuu swali. Kwa kuwa tabia za watu za uharibifu wa mazingira zimepelekea kuwa na changamoto za ukosefu wa mvua na hivyo kuhatarisha pengine usalama wa chakula katika taifa letu na hivyo kusababisha pia mabadiliko ya tabia nchi. Je, ni mpango gani wa serikali sasa kuzuia kabisa shughuli za kibinadamu kwenye milima yote na vilima vyote ili sasa tuwe na mvua za uhakika na hivyo kulifanya taifa liendelee kuwa imara katika eneo hilo? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kiswaga mbunge wa Kalenga kama ifuatavyo. Swala la uhifadhi wa mazingira, serikali yetu tumewekea nguvu kwa sababu tunataka tulinde mazingira haya kwa misitu yetu, lakini pia mito, vyanzo vya maji kwa lengo la kufanya taifa hili kuwa endelevu na ziko sheria ipo, kila mmoja ashiriki katika uhifadhi wa mazingira. Lakini pia tumeendelea kusimamia kutoa elimu kwa wananchi, kwa Watanzania umuhimu wa uhifadhi wa mazingira, misitu yetu pamoja na vyanzo vya maji, kwa sababu vyote hivi umuhimu mkubwa kwenye maisha ya kila siku ya binadamu. Hata hivyo, tumekuwa tunashirikisha taasisi mbalimbali za umma na zile binafsi kwenye mabadiliko ya majira, wakitafuta maji na aina nyingine yote ya usumbufu ambao tunaupata. Kwa hiyo nataka niwahakikishie Mheshimiwa Spika na Waheshimiwa Bunge kwamba serikali inao mpango huo wa kuhifadhi mazingira kupitia moja, tuhakikishe kwamba nchi yetu tunakabiliana na uharibifu wa mazingira. Kwa kufanya haya tunaweza sasa tukaokoa mazingira yetu na tukaanza kunufaika na uwepo wa misitu hii, lakini vyanzo vya maji na aina nyingine yote ya uhifadhi ambayo tumeiwekea sheria, na tuendelee kuimarisha sheria zetu na kusimamia sheria zetu na taasisi zote ambazo zinahusika katika uhifadhi zisimamie kikamilifu. Huo ndio mkakati wetu tulionao ndani ya serikali. Asante sana.
Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Nafasi. Serikali imekuwa ikitekeleza miradi ya elimu na afya nchini kwa kujenga majengo mbalimbali. Lakini pamoja na serikali kutekeleza miradi hiyo, pia wananchi wamekuwa wakitumia nguvu kubwa kuhakikisha wanasaidiana na serikali katika kuhakikisha wanajenga na wao majengo hayo kwenye maeneo yao. Majengo yote ambayo ni maboma nchini ili yaweze kumaliziwa na wananchi waweze kuona thamani ya nguvu yao, lakini pia thamani ya fedha ya serikali inayokwenda kwenye maeneo yao ili wananchi waweze kutumia. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, mbunge viti maalum, kama ifuatavyo. Swala la ujenzi wa miradi iwe ya elimu, afya, ambayo inahusisha majengo na yasipokamilika sasa inakuwa ni maboma, ni mkakati ambao sisi serikali tumeuelekeza zaidi kwenye mamlaka ya serikali za mitaa. Tuna upatikanaji wa vyanzo vya fedha wa aina mbili. Moja kutoka serikali kuu. Kutoka serikali kuu tunapeleka fedha kwenye halmashauri za kujenga majengo haya kwa thamani ya jengo lenyewe, na kwa hiyo basi kunatakiwa kuwa na usimamizi baada ya fedha hizi kuzipokea, kuhakikisha kwamba jengo lenyewe linajengwa kwa thamani ile ile ambayo wao walitoa makadirio na serikali kuu kupeleka fedha kwenye sekta ya elimu na afya, tunapojenga vyumba madarasa, nyumba za walimu, matundu ya vyoo na majengo mengine. Kwenye afya pia zahanati, vituo vya afya na hospitali. Lakini pia kuna fedha ya aina ya pili inayotokana na mapato ya ndani ya halmashauri zenyewe, ambako wao halmashauri hupanga mpango wa fedha wa bajeti, mpango wa maendeleo yao kupitia bajeti yao kwenda kujenga. Maboma mengi yanatokana na mipango ya fedha hizi za halmashauri. Kwa nini mpango wa serikali ukamilisha maboma? Nataka niagize sasa TAMISEMI kwanza iendelee na utaratibu wa kubaini maboma yote ambayo wao waliyajenga na hayakukamilika, na wahakikishie wanaendelea kutenga bajeti za kukamilisha maboma hayo kwa sababu yametokana na bajeti zao. Uzoefu tuliopata wakati wa ukaguzi wa miradi hii, majengo yote yaliyopelekewa fedha za serikali kuu yamekwenda kama yalivyo, na pale ambako hayakukamilika hatua kali zimechukuliwa, na wao wametakiwa kukamilisha fedha kwa kuwa wameshindwa kukamilisha ujenzi wa jengo hilo kwa fedha ambayo ilikuwa imepelekwa. Sasa kwa kuwa maboma mengi yanatokana na mipango yao na kushindwa kuiendeleza, bado wanaendelea kupanga, wanatakiwa kuweka bajeti ya kukamilisha majengo hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mkakati wa serikali sasa ni kuhakikisha maboma yanakamilika kwa agizo hili linalolitoa kwa mamlaka ya serikali za mitaa. Kila halmashauri ifanye tathmini ya miradi yake, ione maeneo gani walianza miradi na wameshindwa kukamilisha na wamebaki maboma ambayo waheshimiwa wabunge sasa wanataka waone mpango wa serikali, ili sasa wapange fedha, wapange bajeti ya kila mwaka kuhakikisha kwamba maboma haya yanakamilika. Tunajua zahanati ni shilingi milioni 50, vyumba madarasa shilingi milioni 20, na fedha zote zinapatikana kwenye halmashauri. Ziko halmashauri zinapata zaidi ya bilioni 3, bilioni 4 kwa mwaka. Hawezi kushindwa kupata milioni 20 ya kukamilisha chumba cha darasa, milioni 50 za zahanati, milioni 300 kwa ajili ya kupata kujenga zahanati na kituo cha afya hivyo. Kwa hiyo bado agizo langu linabaki pale pale kwamba tunahitaji sasa halmashauri zisimamie, na mpango wetu wa serikali ni kuhakikisha maboma yote haya yanakamilika ili huduma zianze kutolewa kwa wananchi walio kwenye maeneo haya. Asante sana.
Mheshimiwa Hassan Selemani Mtenga, mbunge wa Mtwara Mjini, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kumuuliza swali Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa nchi yetu imeamua kuongeza wigo wa diplomasia wa uchumi kwa kufungua milango ya kibiashara na kimawasiliano. Ni upi mkakati wa serikali katika kutekeleza miradi ya ujenzi ya madaraja yanayounganisha nchi kuendana na uchumi ambao sasa tunautarajia katika nchi yetu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mtenga, mbunge wa Mtwara Manispaa kama ifuatavyo. Mheshimiwa mbunge anahitaji kujua mpango wa serikali wa kuimarisha ujenzi wa madaraja kwa lengo la kuimarisha diplomasia ya kiuchumi na biashara na mawasiliano kati ya nchi yetu na nchi jirani. Mkakati wa serikali katika kuimarisha diplomasia ya kiuchumi na mawasiliano ni mkakati endelevu, na hakika kwenye eneo hili lazima nimpongeze kwanza rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amefungua nchi kwa kuimarisha diplomasia ya kiuchumi na mahusiano na mataifa mengi duniani, na tumeanza kuona manufaa ya marafiki wengi kuja nchini kuwekeza katika maeneo mbalimbali. Hii inatokana na jitihada hizo. Sasa Mheshimiwa mbunge anataka kujua mpango wa kuendelea kujenga daraja. Najua anachotaka kukiuliza ni nini. Wiki mbili zilizopita nilikuwa mkoani Mtwara, na moja kati ya jambo ambalo yeye aliliuliza hadharani ni ujenzi wa daraja wanalolihitaji wakazi wa mkoa wa Mtwara kwenda nchini Msumbiji. Tuna daraja hizi nyingi. Kule kule mkoani Mtwara tuna daraja la Umoja liko linatoka wilaya ya Nanyumbu kwenda Msumbiji. Inaitwa daraja la Umoja. Daraja zuri kubwa linaunganisha hizi nchi. Lakini tuna madaraja mengine kule mkoani Mbeya wilaya ya Kyela tuna daraja pale ya Lusumo Kasumulo inaunganisha na Malawi. Ileje tuna daraja la Mto Songwe linaunganisha na Malawi pia. Kule Ngara tumefanya ziara kwenye mradi mkubwa wa umeme wa Rusumo, tuna daraja kubwa linaunganisha na Rwanda, na tunatarajia kuimarisha ujenzi wa madaraja haya ikiwemo na mkoa wa Mtwara. Kwa mujibu wa taarifa za Wizara ya Ujenzi kupitia meneja ya mkoa wa Mtwara wa TANROADS, alituhakikishia kwamba liko eneo la Mtwara vijijini ambalo ndio karibu zaidi na Msumbiji, karibu zaidi na maeneo ambayo yana huduma nyingi za kibiashara na mkoa mmoja unaitwa Cabo Delgado, mkoa wa moja kati ya mikoa iliyoko nchini Msumbiji, kwamba tayari wameshaanza upembuzi yakinifu ili kujenga daraja kwenye eneo la Kikole Kikombo ambako pia litakwenda mpaka Msumbiji. Huu ndio mkakati wa kuimarisha hiyo diplomasia ya kiuchumi na Msumbiji, lakini diplomasia ya mawasiliano na Msumbiji, kama ambavyo Mheshimiwa mbunge anatoka mkoa wa Mtwara alisisitiza kwamba wanamtwara wanahitaji zaidi. Lakini ujenzi wa daraja hili si kwa wanamtwara tu, ni taifa zima, kwa sababu sisi na Msumbiji tuna mahusiano, na maeneo yote yanayohitaji kujengwa daraja, maeneo yote ambayo yanahitaji kuimarishwa vivuko, maeneo yote yanayohitaji kuimarishwa malango ya uhamiaji kwa lengo la kujenga mahusiano rahisi na nchi jirani ili kuimarisha uchumi na mawasiliano kwenye nchi hizi. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali imelichukua jambo hili na kuendeleza jitihada hizi ambazo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu amezianzisha, na tunataka tuone sasa Watanzania wananufaika na diplomasia hii ya kiuchumi na mawasiliano na nchi jirani na nchi zote ambazo zinajenga mahusiano mazuri na Tanzania. Huo ndio mkakati ambao tunao kwa sasa kwenye eneo hili la kuimarisha mahusiano, na hasa kwenye maeneo ambayo Mheshimiwa mbunge anahitaji zaidi serikali ianze kujenga daraja la kwenda nchini Msumbiji. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Tunakushukuru sana. Asante sana.